Mnafanya hizo eh?
No.
Yakuwa mkweli. Si atuambie watu, ni hapa tu.
Sana.
No, ila tukiwa seti kama kumbato linatakiwa kuwepo basi linakuwa. Yes.
Kwa sababu mambo hayo huwa yanahusisha hisia. Kwa sababu kuna muda director atakwambia nataka feeling yako ya penzi, yani kama upo
Lazima hisia ziwepo.
Kuwa kama kuna mwenzio.
kwenye penzi, yani jilainishe, legea kidogo, mdondokee, unajua zile.
Yes, kweli.
Kupata hiyo feeling ya kumdondokea mtu unakuwa una imagine upo na baby wako au?
No. Kwa sababu nikiwa na baby wangu ni baby wangu. Lakini pale naingia kwenye hisia kweli ya yule ambaye niko naye pale.
Eh bana. Kwa pale uko kwenye hisia ya Mondi pale.
Yes. Actually.
Lazima.
Lakini kikazi.
Kikazi kabisa.
Ah, okay.
Yes.
Ili chupa hili bwana, ili la Salama hili ndo kwa taarifa ambazo nimeziona mitandaoni huko, na nimeona interview yako moja. Sikumbuki vizuri umefanya na nani, ningempa mashafu. Si sio shughuli zetu.
Sisi tunakurusha tu, sisi tunakuili.
Ehe, umesema kwamba hii video hii ya Salama umelipwa milioni 10.
Bwana.
Yes.
Milioni 10 hiyo amekulipa Barnaba huyu Mopa unayemjua mimi au Simba?
No. Ni director.
Forex.
Yes.
Kwamba yeye katoa milioni 10.
Ni director Fore.
Tafadhali. Ujue haya
Ndio amekupa milioni 10.
Yes.
mambo tunasemaga hivi watu wanakuja kuumwa hapa, namba zinatembea za michango.
Ulipewa keshi au mdogo mdogo?
No, ilikuwa mara mbili.
Kwa ulikula milioni 5 ukapewa tena milioni 5.
Na yes, na ni kwa sababu mimi sikuwa nataka kufanya hii video.
Ulikataa.
Yes, nilikataa.
Kwa nini?
Nilikataa kwa sababu mimi nilikuwa nimeshatoka kwenye mambo ya kufanya video. Yes, kwa hiyo nilikataa. Video yangu ya mwisho nilifanya ya Dogo Slay. Ilikuwa inaitwa Shu.
Limemshuka shu.
Yes.
Si ndio hiyo?
Yes, alikuwa director Majagi. Kwa hata Majagi alivyonitafuta kwenye ile Shu pia nilikataa.
Ile ulichukua shilingi ngapi?
Ile ni kama kwenye milioni kama 3 hivi.
Milioni 3. Kwa kutoka milioni 3 umekuja milioni 10.
Yes. Na ilipita miaka mingi. Kwa sababu ile Shu ilikuwa nahisi ilikuwa mwaka 2021 au 22.
Kwa kifupi ni kwamba wao walikulazimisha uchukue milioni 10 hiyo. Wewe ulikuwa huitaki yani.
Nilikuwa sitaki kufanya kazi ya video.
Hiyo price ndio ulipanga au wao ndio walisema basi tunataka milioni 10 akatusaidie.
Wao walinipa nyingine, walianzia 5, nikawaambia no, nikasafiri nikaenda Nairobi. Nilipotoka Nairobi nikatafutwa tena na hao hao, which is nilikuwa nimeshajua wameshatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo niliporudi kutoka Nairobi ndo nikapigiwa simu kama saa 7 au saa 8 usiku na mtu ambaye nafanyaga naye kazi za modeling, nikiwa nataka kwenda kufanya photoshoot na nini, ananitafutiaga location.
Ndio.
Kwa hiyo ndo alinipigia nikakataa, lakini baada ya siku 2 akanirudia yeye huyo huyo. Kama saa 7 saa 8 nikawa sijapokea simu. Kwa hiyo akanipigia simu asubuhi, mimi ndo nikampigia, kulikuwa na shida gani? Akaniambia ile video ya Diamond inafanywa leo. Kwa hiyo nikamwambia okay, sasa wao watapanda au wataishia pale pale? Akasema kwa kuwa director amemuelezea Diamond kwamba wewe ndio utakuwa video vixen na Diamond amesema anakufahamu, kwa hiyo anataka kutumia wewe kwa sababu amesema anakufahamu. Nikasema okay, najua Diamond ananifahamu, na mimi nilikuwa nategemea labda angenitafuta yeye, lakini no, namba yangu hana, lakini kwenye mitandao nawasiliana naye kabla ya video.
Kwa sababu namba yako anayo. Instagram.
Yes, yes, yes.
Instagram na chat Instagram.
Kwa video nawasiliana naye muda mrefu, nawasiliana naye, lakini sio mimi mtu wa kusema kwamba Diamond akini message eti niseme nionyeshe message zangu, no. Kwa kuwa mimi Diamond nafahamiana naye muda mrefu sana.
Una kifua, una kifua.
Lakini pia Diamond namfahamu nilivyokuwa nashiriki mambo ya Miss mwaka 2011 Miss Indian Ocean, Diamond alikuwa ndo pale na perform. Kwa hiyo nafahamiana na Diamond kuanzia mwaka 2011. Kwa hiyo Diamond kwangu mimi sio mgeni.
Kwa yeye ndo alisema bwana mimi namtaka yule kwa sababu namfahamu.
Namjua, yes.
Kwa maana yake neno lake la kusema kwamba anakutaka wewe ndo likapitisha kwamba saa apewe milioni 10.
Yes. Na nikamwambia director kwamba kama Diamond amesema hivyo, na mimi nilikuwa nategemea yeye angeweza kunifuata straight, kwa sababu nakumbuka kwenye EP ya Mbosso, wakati Mbosso anazindua EP yake ilikuwa inafanyika sijui bichi gani huko. Sikumbuki. Nilienda pale lakini niliinvitiwa na yeye Diamond. Kwa hiyo nafahamiana naye, angeweza kunicheki, lakini akanijibu kwamba Diamond yuko ameniachia mimi ili swala. Kwa hiyo yeye kaniambia tu anakufahamu, mimi naweza nikalimaliza.
Basi ndo tukalimaliza hivyo.
Bana, ngoja kwanza tuende break kwanza.
Ila kwani oh yeah.
Niwakumbushe washikaji zangu kwamba inabidi watumie Kiss Condom. Na wewe pia atakupa kondom zako leo hapa hapa kabisa, ujilinde kabisa.
Kiss condom. Lazima tumpe. Sasa mtoto mkali hivi lazima.
Atusije tukaambia oh yule alipewa milioni 10 tu bale bale akaumwa, hatuko naye, hatutaki mambo hayo. Tuanze tu break dakika 0 washikaji zangu. Tukirudi hapa tuna vitu vingi sana vya kuongea na bibi date na mshikaji ambaye anaweza kuwa anafanya kazi kama yako lakini yeye kwa upande wa kiume, mfano wale ma video king.
Oh yeah.
Wewe unaweza kudate na video king?
No.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Nishavuka huko mimi.
Kwa hiyo ambaye ana date na wewe hajavuka.
Mimi ndo nimevuka. Labda yeye anaweza akawa hajavuka, lakini mimi ndo nimeshavuka kutembea na watu kama hao, madirector, sijui ma model. Yaani kufanya kazi, kudate na mtu ambaye niko naye kwenye career yangu. Kwa sasa hivi hapana. Siwezi.
Wewe unataka wewe una date na watu kuanzia miaka mingapi?
Hata tunaweza tukua tu age moja, sio shida, kwa sababu hata niliye naye tumezaliwa tarehe moja, mwaka mmoja, mwezi mmoja.
Mliumbwa wote. Watu gani? Adamu na wale.
Kuna kuachana kweli hapo?
Bwana, haya mambo haya nayo haya.
No, safi sana, safi sana.
Kwa hiyo kwa kusema hayo unamaanisha ya kwamba mshikaji ambaye uko naye wewe, yeye anapendezwa na unachokifanya.
Yeah.
Kwa maana kwamba akikaa maskani ile akiwa anaangalia ile video la Salama pale, anakuona wewe na Diamond mnavyoyafanya, anawazumu, anasema bebi wangu yupo kazini.
Yes. Anapenda sana.
Anapenda na anairudia sana video.
Hata zile picha kama watu waliona Instagram nilizoposti niko na Diamond hizo sijui kwenye kochi za zote yeye ndo aliposti kwa mikono yake.
Yeye ndo anaposti kwamba bebi wangu yuko na Diamond.
Yes. Anajua ni kazi.
Mtu gani huyu? Jamani, dunia ina watu hii. Unaweza hiyo Sepenga?
Mimi sina roho hiyo. Mimi na kisilani.
Bwana bwana, umemfanya nini mwanetu?
Bwana.
Tumekutana tu.
So kazi ndio ile, sio swala dogo.
No, ananisupport.
Au ndo wanaume wanaopenda wewe sasa, watu ambao wanakuwa loyo kwako.
Unajua nilivyokuwa naye before tulivyoachana nikamove, tulivyorudi akawa ameshaelewa vision yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport kwenye kila kitu. Hata mimi nikiwa na shoot, mimi ndo naweza nikawa msanii wa kwanza ambaye naweza nikapigiwa simu hata saa 10 za usiku na nikatoka.
Naye anakuacha.
Ananiacha kwa sababu anajua sinaenda kazini, hii ni seti ya usiku, nitaenda. Kwa hiyo hata hii kazi na Diamond kabla sijafanya alishaona kwamba wewe utakuja siku kufanya kazi na Diamond, haijalishi ni kazi gani. Ila kama miaka miwili nyuma alikuwa ananiambia, mama wewe endelea tu, komaa kwenye photoshoot, komaa kwenye career yako ya modeling, Diamond atakuona na atakutafuta. Kwa hiyo hata yeye alivyonitafuta akaniambia, si nilikwambia?
Kwa furaha ya bibi wako wewe ni kukuona wewe umeshoot na Diamond.
No, mimi nimefanikiwa.
Asi ndio hiyo furaha yake yeye ni kuona wewe umeshoot na Diamond hivyo.
Kwenye upande wa mambo ya video alikuwa anatamani ni mtu ambaye nifanye naye ni Diamond tu au na wengine kama watatu hivi.
Mwingine nani?
Si ndio maana mwana alikuwa anamwambia bibi wake jitume tu, Diamond atakuona.
Yes, ipo siku atakutafuta. Yes, nikafanya. Na hata baada ya Salama wakaja pia wakanitafuta kufanya video ya Utamu hii ambayo Diamond amefanya na yule wa Nairobi.
BN eh?
Yes. Ile pia nao walinitafuta, sema tukashindwa na kitu, basi nikamwambia wanitafute mtu mwingine.
Okay.
Bwana huyo mshikaji tunamuomba kwenye vikao kwanza wiki hii tujadili naye vizuri.
Bwana kwenye hapa ujue vikao vya kiume au vya watu wote?
Vikao vya kiume vile vikao vyetu vile tumuone wiki hii, na naomba azingatie kitu cha mbele ili tunapozungumza atuambie kuna nini?
Ana kitu. Bwana kupita YouTube pa East Africa TV kuna mtu amesemaje atoe miwani. Jamaa atoe miwani bwana, eti atakuona macho.
Waone macho. Basi waonyeshe
Hebu mchore kidogo kidogo aone.
mtoto hilo hapo.
Umeona? Na bango lipo. Usije kufikiri chanda tu nini.
Bana, wanangu hawajaona, wanangu hawajaona vizuri, wanangu hawajaona vizuri.
Bango hayo
Hebu wakuone hapa kidogo.
bango mnaliona? Bango mnaliona?
Kwa albabu hapo kidogo. Wakonyeze basi hata kidogo washikaji zangu maskani wa enjoy.
Hatari.
Ewe mtoto wewe. Mbona hawajaona vizuri bana washikaji zangu?
Hajamuona?
Vitu hicho nasi cha kumnyima mtu.
Sasa ni.
Wanatokea anasemaje?
Bwana kuna mtu anaitwa Heshima Jeremia anasema Rich ulisema utamuuliza list ya pesa hizo alizopewa. Ulisema utamuuliza.
Ah, risiti. Walikuwa wanataka risiti.
List.